Akizungumza na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja General Rajab Nduku Mabele huko Ikulu Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza ushirikiano kati ya JKT na JKU hasa katika kuimarisha mafunzo na uzalishaji mali, ikizingatiwa kwamba JKT tayari imepiga hatua kubwa katika kuimarisha miradi ya maendeleo. Aidha, amesisitiza kuwa ni vyema kikosi cha JKU nacho kikajengewa uwezo wa kuwa na kampuni yake ya ujenzi kama ilivyo kwa kikosi cha JKT ambacho kimeweza kujijengea sifa kubwa katika shughuli za miradi ya ujenzi hapa nchini.
Nadhani itatusaidia sana mkiendeleza ushirikiano ili ule uzoefu muweze kushare na wenzenu wa JKU, kwa sababu JKT imeanza zamani, mko kwenye nyanja nyingi ikiwepo ujenzi, lakini na nyanja nyingine kadhaa. Kwa hivyo nadhani ni vizuri mkashirikiana ili na JKU nayo waweze kufanya vizuri.
Mapema Meja General Rajab Nduku Mabele amemweleza Rais Dr. Mwinyi ukaribu na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya kikosi cha JKT na JKU na kuahidi kuimarisha zaidi ushirikiano na JKU ili kuhakikisha kikosi hicho kinazidi kupiga hatua na kufikia malengo yaliyokusudiwa hasa katika masuala ya uzalishaji, mafunzo na mengineyo.
Lengo ni kuzidisha ushirikiano huu. Ushirikiano huu ulikuwepo na kuna makubaliano yalifanyika tangu mwaka 2001, tulikuwa tunashirikiana katika maeneo mbalimbali yakiwepo mafunzo na mambo ya sherehe, na mojawapo ya matokeo ya huu ushirikiano ni hii ziara yangu ya sasa hivi ya kuja Unguja. Nilialikwa na wenzetu wa JKU kuja kushiriki katika maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na ujumbe kutoka kampuni ya 54 Genetics kutoka Marekani ukiwa umefuatana na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, na kueleza kwamba Zanzibar iko tayari kushirikiana na kampuni hiyo kwa lengo la kuimarisha sekta ya afya hasa katika masuala ya kutafuta vyanzo vya maradhi na jinsi ya kupata kinga.
We are ready to collaborate with you. The fact that there are some benefits for Zanzibaris is what makes us want to work with you, particularly on the investment that you are going to do in electronic health records. That is something that as government we were looking forward to do. Now that you are coming with that, it will help us to work with you. But this is one area that is very important for the government to know exactly where to put our money, how to improve our health services.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nassor Ahmed Mazrui amesema suala zima la vinasaba ni muhimu kwani litasaidia kujua aina ya maradhi yanayowasumbua wananchi wa Zanzibar na namna ya kuwakinga.
Huu ujumbe wa wajumbe 9 kutoka Marekani wamekuja Tanzania ikiwemo Zanzibar kuja kuangalia possibilities za mashirikiano baina ya serikali ya Zanzibar na kampuni hii ya 54 Genetics. Swala la kuwa na maabara za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kuweza kupima angalau watu 100,000 katika nchi na kuweza kujua vinasaba vyenu ni swala ambalo litatupatia sisi serikali kujua hasa maradhi yanatusumbua na dawa gani zinazofaa kutibu watu wetu.
Nikiripoti ni Maimuna Said wa ZBC.